Wito wa Mungu kumpinga shetani. Kumbuka kwamba mada kuu ya mikutano yetu ni wito wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza wito wa Mungu kumpinga shetani. Tuombe. Mungu muumba wa mbingu na dunia, kwa mara nyingine tena tunakushukuru Bwana kwa wema wako. Asante kwa sababu jioni nyingine umetuleta hapa. Bwana, leo ruhusu neno lako lizungumzwe mahali hapa. Nitumie tu kama chombo chako kiteule kuzungumza na watu wako. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Wito wa Mungu kumpinga shetani. Wito wa Mungu kumpinga shetani. Wapendwa watakatifu wa Bwana, katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinatuasa kumpinga shetani. Katika Qurani Suratul Bani Israeli, Bani Israeli ni sura ya 17 aya ya 53 inasema, waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana shetani huchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani ni adui aliye dhahiri kwa mwanadamu. Qurani tukufu inatuambia shetani ni adui dhahiri wa wanadamu. Tena inasema kwamba yeye ndiye anayechochea ugomvi, anachochea ugomvi baina ya watu. Kwa hiyo ikiwa unachukizana na mtu, unachukizana na jirani yako, unachukizana na mwenzako, ujue hizo ni fitna za shetani. Hizo ni fitna za mwovu Ibilisi. Ikiwa mataifa yanagombana baina ya taifa na taifa, hizo ni fitna za shetani. Ikiwa baba na mama wanagombana, hizo ni fitina za shetani, kwa sababu inasema shetani anachochea ugomvi baina ya watu, tena ni adui aliye dhahiri. Kwa hiyo tumetahadharishwa na kiumbe huyu mwenye kuchochea fitina baina yetu. Katika Biblia pia kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 7 Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Shetani ni wa kupingwa. Somo letu linasema wito wa Mungu kumpinga nani? Shetani. Shetani ni wa kupingwa. Vitabu vimetuambia hivyo. Katika Petro wa kwanza 5 aya ya 8 nayo inaendelea kutuasa. Biblia inasema na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama nini jamani? Kama simba aungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Ha? Hii ni tahadhari ya muhimu sana. Shetani anazunguka kama simba mwenye kunguruma, na nia yake ni kutafuta mtu aweze kummeza. Vitabu vimetuonya juu ya kiumbe huyu wa hatari sana. Hivyo shetani ni kama simba anayefanya nini? Anayeunguruma. Simba anayeunguruma, mwenye hasira, amejaa ghadhabu nyingi na anatafuta mtu wa kummeza. Hivyo rafiki yangu, kaa chonjo, shetani yupo na vitabu vimetutahadharisha. Yesu anasema shetani ni nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu. Shetani ni nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu. Historia na kisa chake kinaanza toka kwa wazazi wetu wakiwa katika bustani ya Edeni. Shetani akaja kwao katika umbo la nyoka kuendeleza fitina zake, kuendeleza hizo figisu figisu zake kwa wazazi wetu. Kumbuka kwamba vitabu vimesema kwamba ni mchochezi.
Yeye ndiye anayegombanisha watu. Akaingia katika bustani ya Edeni kuwakosesha wazazi wetu wa kwanza. Suratul Bakara, yani sura ya pili ndani ya Qurani, aya ya 35 hadi 36, Qurani inasema, na tulisema, yani Mwenyezi Mungu akasema kuambia wazazi wetu, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu. Mungu akawapa agizo wazazi wetu, matunda yote ya bustani kuleni, lakini mti mmoja tu msiukaribie. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, msile katika mti huu mmoja tu, mkawa katika waliodhulumu. Kwa hiyo Mungu aliwaonya wazazi wetu, lakini maandiko yanasema shetani akaja kwao. Aya ya 36 inasema, lakini shetani aliwatelezesha hao wawili na akawatoa katika waliokuwamo, akawatelezesha, akawakosesha wamwasi Mungu, wakala katika ule mti. Na walipokula katika ule mti, Qurani inaendelea kusema katika sura ya 7 aya ya 22 inasema, basi akawateka kwa hadaa, akawateka wale wazazi wetu. Ibilisi akawateka kwa hadaa, shetani akawateka kwa hadaa. Na alipowateka kwa hadaa, walipouonja ule mti, tupu zao zilifichuka, wakajiona wa uchi. Habari hizi utazipata pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anza tu aya ya kwanza. Hizi habari kuhusiana na hizi fitina za shetani. Qurani inaendelea, na wakaingia kujibandika majani ya bustani. Wazazi wetu walipoona wao uchi, wakaanza kujishonea nguo za majani, kujitengenezea nguo za majani. Kwa hiyo walikuwa na nguo za utukufu, shetani akawatilia figisu, nguo za utukufu zikawapotea, wakajiona wako uchi. Wajiona wako uchi. Hivyo wakapoteza utukufu waliokuwa nao, wakapoteza hata ile bustani waliokuwa nayo, kwa sababu vitabu vitakatifu vinatueleza wazazi wetu walipouonja ule mti. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 23 na 24 inasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto. Wapendwa, kwa sababu ya Ibilisi, wazazi wetu wakapoteza makao ya salama, wakapoteza makao ya milele. Angalia, Ibilisi ni mbaya, yeye ndiye ameleta shida zote zinazoonekana katika dunia hii. Sasa akaweka upanga uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya kuendea mti wa uzima. Wazazi wetu wakapoteza makao kwa sababu ya shetani ama Ibilisi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 44, Biblia inaendelea kusema, Yesu anasema yeye huyo Ibilisi ni mwongo na baba wa uongo. Ibilisi ni mwongo na baba wa uongo, mchochezi, analeta fitina huku na huku, anauma maneno. Yaani unaweza ukakuta shetani anaweza aje kwako kwa umbile la rafiki yako, ukadhani unaongea na rafiki yako, lakini ni shetani anataka kuwagombanisha. Kwa sababu tumeona kwamba Qur'ani inasema yeye anawagombanisha baina ya mtu na mtu, anawakosanisha baina ya mtu na mtu kwa maneno ya uchochezi. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mwongo, ukiwa unapenda kuzungumza maneno ya uongo, ukiwa unapenda kudanganya, ujue hiyo ni hila ya shetani. Na somo letu la leo linasema tumpinge shetani. Wito wa Mungu kumpinga shetani. Mpinge, kemea tabia hiyo ya uongo. Hiyo ni tabia ya shetani.
Sasa hoja ya msingi itakuwa, je, huyu shetani alitoka wapi hasa? Kwa nini huyu anayesumbua ulimwengu namna hii, huyu aliyetuletea magonjwa, huyu anayeleta ajali barabarani, ajali angani, ajali majini, huyu shetani hasa alitoka wapi? Vitabu vitakatifu vyenyewe vituambie. Hapa mimi nitatumia wanachuoni ama wanazuoni wakubwa wa Kiislamu, na hapa ninamnukuru Imam Tabari katika kitabu chake kinaitwa Tarikh Tabari juzuu ya kwanza. Imam Tabari anaeleza historia ya huyu shetani, naye kwa kuwanukuru wanachuoni wengine anasema an Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud, hii ni hadithi ya Ibn Mas'ud qala, yani amesema lama faragha Allahu azza wa jalla min alhaliki, mara Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba maahabba, yale aliyopenda Mwenyezi Mungu kuumba, astawa ala arshi, akastarehe katika arshi, fajaala ibilisa ala mulki samai, akamjalia sasa Ibilisi kuwa yeye ndiye mmiliki wa mbingu za dunia, ala mulki samani dunia, akamjalia kuwa mmiliki wa mbingu za dunia. Wakana minal kabirati minal malaikati yukalahum aljinu, kulikuwa yeye huyo alikuwa ni miongoni mwa kabila la malaika waliokuwa wanaitwa majini. Wainama sumul jinu, na hivyo waliitwa majini lianahumu, kwa sababu wao huzannu aljanat, walikuwa ni walinzi wa jannati. Na neno jannati ni Kiarabu, Kiswahili chake pepo, yaani bustani. Kwa hiyo inasema huyu Ibilisi yeye alikuwa ni mmiliki, yani ni mtawala wa mbingu za dunia, miongoni mwa kabila la malaika waliokuwa wanaitwa majini. Na waliitwa majini kwa sababu jini na ni malaika wanaolinda pepo. Kwa hiyo ni cheo cha malaika walinzi wa pepo hiyo ama bustani. Wakana Ibilisi maa mulkihi hazinan, na Ibilisi sasa alikuwa ndiye mtawala wa hiyo miliki hiyo. Hadithi nyingine ani Ibn Juraiji, na hii sasa ni hadithi ya Ibn Juraiji. Qala, amesema qala Ibn Abbas, naye ametoa kwa Ibn Abbas, kana Ibilisu, alikuwa Ibilisi min ashrafil malaikati, miongoni mwa malaika mtukufu. Wa kana lahu sultanu samai dunia, na yeye ndiye alikuwa mtawala ama mmiliki wa hiyo mbingu ya dunia hii. Hii ni hadithi nyingine ani Ibn Abbas, na hii imetoka kwa Ibn Abbas. Kala, amesema kana Ibilisu, anasema kana Ibilisu, alikuwa Ibilisi kabla ani yalkabu masiyati, kana Ibilisi an yalkabu masiyati, alikuwa Ibilisi kabla hajaendekeza hayo maasi yake. Minal malaikatu isimuhu Azaziru, alikuwa ni miongoni mwa malaika, jina lake ni Azazeli. Wale wasomaji wa Biblia mtakubaliana nami kwamba jina lingine la shetani anaitwa Azazeli. Kwa hiyo sasa, kumbe alikuwa ni malaika mtukufu, malaika mwenye kumiliki. Sasa nini kikatokea? Kwa mujibu wa Qurani tukufu, Suratul Anbiya, yani sura 21 aya 105, anasema na yeyote kati yao atakayesema, yani kati yao hao malaika, atakayesema mimi ni Mwenyezi Mungu badala yake, basi tutamlipa malipo yake jehanamu. Hivyo ndivyo tuwalipao wenye kudhulumu. Sasa tafsiri ya aya hii, Imam Tabari tena juu ya kutafsiri aya hiyo ya 21 aya ya 105 anasema hivi: wainama kanati hadha ayati haswati laudulahi ibilisi la makala makana.
Kwa hiyo kumbe Ibilisi akadai kuwa ni Mwenyezi Mungu, akataka kufanana na Mwenyezi Mungu, na hivyo Ibilisi akataka kujitwalia utukufu. Na kitabu cha Luka Yesu anasema, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ufunuo sura ya 12, ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Shetani ametupwa hapa duniani wapendwa, na ana ghadhabu kwa sababu anajua ana wakati mchache sana. Petro wa kwanza 5 anasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Jioni ya leo niwatie moyo watakatifu wa Bwana. Vitabu vimetupambanulia adui aliye dhahiri, na adui huyu sio mwingine isipokuwa ni shetani. Shetani huyu ambaye alikuwa ni malaika mwenye utukufu sana, vitabu vimetuambia, lakini hakuona kwa ile cheo alichopewa kwamba kinamridhisha, akataka afanane na Mungu, akataka ibada ya kuabudiwa kama Mungu, na hivyo Mungu akachukizwa na kitendo hicho akamtupa. Ona Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama kitu gani? Kama umeme. Na alipokuja hapa duniani tangazo likatolewa, Mungu akatutahadharisha kupitia manabii wake, anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na Ibilisi anakuja na wafuasi wake, ndio wanaosumbua watu, ndio ambao unakuta wanasababisha magonjwa haya ambayo daktari ametufundisha hapa. Hizo zote ni athari za dhambi iliyosababishwa na Ibilisi. Lakini shetani huyu ndio huyu huyu ambaye wengi leo katika uso wa dunia wanahangaishwa na mashetani yanayoitwa mapepo. Biblia inatuambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za mwovu Ibilisi. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Pepo wabaya yani mashetani hayo. Tuko katika vita, watakatifu wa Bwana. Iko vita inaendelea. Ibilisi amekasirika, na tumekwisha kuonywa ya kwamba tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Bila hiyo, wapendwa, katika dunia hii tutahangaishwa, kwa sababu Ibilisi ana nguvu, na ndio maana wengi wengi leo ukiona unagombana, tumeambiwa ugomvi unaletwa na shetani. Ukiona tunakosa amani juu ya dunia hii, ni kwa sababu hizo ni fitina za Ibilisi. Mungu awabariki sana munapozikabili mbinu hii. Mtumishi wa Mungu atakaposimama atatuongoza katika somo ambalo litatuonyesha namna ya kumshinda huyu Ibilisi. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amina.